Kuiombea Yanga Ghana. Karibuni sana. Nakwenda kuwasubiria tukapige game pale tuchukue point tatu. Tuna mechi tatu hizi. Yaani sisi tuna umuhimu nazo humu, tunazitaka mno hizi mechi tatu. Umeelewa vizuri? Tunazitaka mno, ambao mbili tunacheza hapa, moja tunacheza away. Katika ule mkakati wetu, kwa sababu kuna mtu tunamtafuta home and away.
Ambao kwa kule Ghana.
Kama wawili tunawatafuta yani. Weka hiyo kodi yani hapo.
Nana nani sasa?
Wewe weka hiyo kwenye bracket yani, umeelewa vizuri? Sasa nataka Mwenyezi Mungu atujalie kwanza katika dua zetu zote na sala. Unajua mimi sijalala mpaka sasa, tuko kwenye vikao mbalimbali. Dua na sala tunataka sisi tupate pointi tatu.
Point tatu.
Yani sisi tutafuti magoli. Unaweza kutafuta magoli ikawa 3-3. Kuna faida gani hapo? Umeelewa vizuri? Wamepiga tatu na sisi tumepiga tatu, kuna faida hapo? Kwa hiyo sisi tunataka tupate magoli au magoli ambayo yatatupa pointi tatu. Ndio sasa tunaiomba. Kwa hiyo dua zetu zote ni hizo. Tupate pointi tatu kwanza hapa nyumbani, hizo hiyo kesho kutwa, ambao ni kesho, sasa hivi ni Ijumaa tayari. Ambao ni kesho. Tukimaliza hapo tunakwenda wapi?
Ghana.
Accra Ghana, umeelewa vizuri?
Ghana.
Pale tukatafuta pointi tatu pia. Tukimaliza jamaa tunageuka nao tunakuja nao wapi? Tunakuja nao hapa, tunapiga pointi tatu. Alafu yule Mwarabu ndio tunahesabu naye ambaye anataka kutuharibia rekodi. Anapokuja hapa yeye ndio anakuwa daraja, tunamtumia, tunaingia wapi?
Moja kwa moja.
Tunaingia robo finali.
Bwana sawa, kwanza hongereni sana kama wananchi. President kwa mara ya kwanza kabisa ameiwakilisha sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati kwenye nafasi
Sio Afrika Mashariki na Kati, huyu anakwenda kuiwakilisha dunia muda sio mrefu.
Bwana. Anaenda FIFA.
Ana brain ya football.
Alwatan bana.
Kazi ikifanyika itaonekana. Mimi nasema siku zote, mtu akifanya kazi itafanyaje? Mna nyinyi waandishi wa habari baadhi yenu mlimuita Msela, Rais Muuni. Leo hii ni mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Afrika nzima.
Motsepe umesikia anazungumza, amemwaga sifa kede kede kwa bwana, umeelewa vizuri. Sasa Infantino mwenyewe afanya ameona na yeye mwenyewe utashangaa muda sio mrefu atamvuta atamweka pale. Huyu nasema sasa hivi sisi wananchi tumeanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana akawa rais wa Afrika.
Kabisa.
Tumeanza kuwa na wasiwasi yani.
Sema nini Alwatan bila mvuto na mwenzake Mangungu pa wasaidizane kwenye
Ah, utasema Mangungu wewe watu matatizo. Wewe wa Afrika wanataka watu ambao waliofaulu.
Matatizo gani bana? Kwani Mangungu amefeli?
Umeelewa vizuri, amefeli ndio. Toka amekuja kamkumbe toka amekuja, umeelewa vizuri.
Mwenyekiti yule ujue.
Wanashinda hawana furaha, wakifungwa hawana furaha, wakitoa sare hawana furaha. Kwa hiyo wanatafuta watu waliofaulu. Yaani kule Afrika wanataka watu ambao brain yao inafanya kazi. Kwa hiyo rais huyu mimi namwombea dua sana. Atakuja kuwashangaza. Kaishafanya mambo ambayo yalikuwa yameshindikana yeye kayafanya. Tumecheza finali sisi. Mambo ambayo yalishindikana kwa mitangia miaka hiyo. Tumekuja sisi kucheza group stage ambayo kuna watu walikuja walikuwa na fedha nyingi, walizima lakini walishindwa. Lakini ikaja tunacheza. Umeelewa vizuri? Wewe ukitaka kujua jamaa anajua brain ya football, angalia anaondoka Nabi, alafu anakuja yeye. Alivyoondoka Nabi mnaanza kusema oh, Yanga inabidi ijipange, ijipe time, lakini amekuja mtu kawashagia pani, yani moto ulikuwa kichombo kama kiko speed 300, yeye kaja kaeka 360. Ngome inatembea pale pale. Yanga leo mnashindwa kusema Yanga ina forward imefunga magoli mangapi? Mnashindwa kusema. Kila ukitoa kasoro, jamaa anafanyaje? Oh, Yanga ina forward. Timu gani imefunga magoli nyingi hapa nchini?
Yanga.
Yanga.
Yanga, umeelewa vizuri? Yanga ina forward tumemkamata nani? Dunduka amekula ngapi? Amekula Hamza. Hii timu sema ina forward. Si ndio nakwambia, si ndio?
Shaisha Alwatan lakini bado hata sikusahau jamani.
Yaani na tunajaribu kufanya analysis.
Hamsahau.
Umeelewa vizuri? Hiyo itaendelea. Leo tulikuwa kule Mnanyili, tukiwa kule Mbagala, Ali kama amesema nini? Tunatafuta bango la international, sio tukasirika, tunataka tupige bango hapa la international.
Na Mwarabu mleke kule.
Kama kuna mtu naye amejichanganya.
Sasa fanya hivi, mkipigwa pia wekeni bango tena.
Mweke bango.
Nani wewe unaamini Yanga za kupigwa kiasala sala? Wewe unaamini hivyo? Wewe mechi ya kesho unaamini hivyo? Wewe unaamini hivyo?
Sijui.
Wewe unaamini hivyo?
Unaona bwana, Al Ahly wamekuja, wapo kamili gado, wamekuja na vitu vyao kuanzia misosi nini, wamekuja na madeli yale kama ya barafu yani.
Sawa. Wenyewe waje na sisi ni klabu ya mpira. Wamefanyiwa fujo hapa.
Ali Mapipa.
Ngoja, wamefanyiwa fujo hapa. Kuna mtu amewagasi hapa.
Ali Mapipa. Hapana.
Sisi Yanga ni waungwana, hatuwafanyagi watu fujo. Kwa kama wenyewe wamejishuku, it's up to them. Umeelewa sio hapo? Sisi vita yetu tutakuwa uwanjani. Tunajua wanalala wapi. Sisi tunajua. Wamekuja katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuja kukutana na wananchi. Wanaa katika hoteli ambayo inahudumiwa na wananchi. Na wanakuja kucheza na wananchi. So wasiwasi wa nini hapo mzee?
Bwana sawa bana, sisi tukutakie safari njema na maandalizi mema kwa ambapo
Basi hakuna shida.
Msubeni president. Mimi kazi yangu kumwenda kumwombea dua tu. Muda sio mrefu anatua hapa. Umeelewa si hapo eh?
Sawa sawa.
Pongezi azione, mimi nampongeza. Mwenyezi Mungu amjalie afya, Mwenyezi Mungu ampe umri, umeelewa si hapo eh? Aendelee kufanya zaidi na zaidi. Tunataka president huyu Mwita Msela aende akaishangaze dunia. Na anakwenda kushangaza dunia. Rais ajaye sio wa FIFA, achana kafu. Rais ajaye, umeelewa vizuri, wa FIFA ni Engineer Hersi Said.
Bwana.
Chukua hiyo.
Ah, bwana, shukrani.
Na mimi nashukuru.